Tunaposikia neno ukuziaji ni kitu ambacho kimeshapandwa, tunafanya zile process za kukiendeleza ili kikue. Na katika siku ya leo tutakuwa na kichwa kinachosema mazoea yana tabu. Tutaangalia mazoea yana tabu kinamna gani, tukuziwe hapo. Imeandaliwa na mchungaji Joram Masunga ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Ikorongo Conference ya Mara, Northern Tanzania Union Conference. Sasa mwandishi anaanza kwa kusema mazoea yana tabu ni msemo uliozoeleka kwa wengi na unatumiwa sana. Na anapozungumzia mazoea anamaanisha ya kwamba ni kufanya au kuchukulia vitu kwa kawaida. Na tunapozungumzia neno kawaida ni kutoa heshima inayostahiki juu ya kitu au jambo. Kwa hiyo mazoea yana tabu sana ni ile hali ya kufanya vitu kwa mazoea, kwa kawaida. Yaani unatolea ile heshima inayostahili, unaweka isiyostahili. Mazoea yametuvunjia heshima yetu kwa Mungu. Na hivyo basi tumekuwa tukiacha maagizo ya Mungu na kufanya yale ambayo ni maagizo yetu. Tumeendekeza tamaduni na yale tunayorithi kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa mababu zetu, ndio tunayafanya kama maisha yetu ya kila siku na kusahau ya kwamba tunatakiwa tuongozwe na neno la Mungu. Katika Wathesalonike wa pili 3 na 6 na Wakorintho wa kwanza 14:40 inasisitiza tujitenge sana nafsi zetu na wale ndugu ambao wanafanya vitu bila utaratibu. Neno la Mungu linatuagiza tufanye mambo kwa utaratibu. Pale tunapofanya na kuacha utaratibu, tunakuwa tunafanya vitu kwa mazoea, tunavichukulia kawaida. Neno la Mungu tunalichukulia limekuwa la kawaida sana, na hivyo basi tumejikuta tunaondoka katika mstari ambao tulitakiwa tusimame. Yapo madhara manne ambayo mwandishi ametupatia siku ya leo ya kufanya vitu kwa mazoea. Na jambo la kwanza ni kupungua kwa ubunifu. Hata kama una degree nyingi, kama utafanya vitu kwa mazoea, tambua ya kwamba ubunifu wako katika kufanya hilo jambo utapungua. Na hilo ndilo dhara la kwanza ambalo mwandishi ametupatia katika kufanya mambo kwa mazoea. Kwa hiyo hata kama tunakuja kanisani kwa mazoea, ufanisi wetu wa kumtumikia Mungu ni lazima utapungua. Kama tunahubiri kwa mazoea, ni lazima ufanisi wetu wa kuhubiri na kufikisha neno la Mungu utapungua, na hivyo tutajikuta tukifikisha mawazo yetu kwa watu badala ya kufikisha mawazo ya Mungu. Lakini jambo la pili ni kupoteza fursa zenye faida kubwa. Mazoea yamesababisha tumepoteza fursa, na hizi fursa pia zinachangia pale ambapo tunakuwa tulitakiwa tufanye kitu kwa nguvu zetu zote, lakini tunatumia nguvu kidogo, na hivyo basi tunajikuta tumepoteza hiyo fursa, na faida ambayo tungeipata katika hiyo fursa tunaipoteza. Lakini jambo la tatu ni kupoteza watu wa msingi. Unapokuwa unafanya vitu kwa mazoea, utawachukulia watu kawaida, na katika kuwachukulia watu wa kawaida ni dhahiri na kweli ya kwamba unapokuwa unamdharau mtu, tambua ya kwamba pale utakaposikia kauli zinasema siku hizi wewe umezoea, una mazoea mabaya. Mtu anapokuambia una mazoea mabaya, ni maana yake ya kwamba kuna heshima ulikuwa unampa umeitoa. Na hivyo basi katika kufanya hivyo, tambua ya kwamba unapoteza watu wa msingi ambao wangekuwa msaada katika maisha yako. Lakini jambo la nne ni kuchochea uvivu. Unapokuwa unafanya vitu kwa mazoea, ni lazima utakuwa mvivu, maana hautatumia nguvu zako zote, hautatumia akili yako yote katika kuyafanya hayo mambo. Nini sasa tunatakiwa kufanya? Wafalme wa pili 5:10 hadi 11 tunapewa mfano wa jemedari Naamani ambaye alipoambiwa dawa ya kupona alitaka afanye vitu kwa mazoea, akasema kwa nini niende katika ule mto wakati kuna mito mingi? Lakini tunashukuru ya kwamba Mungu mwema alimtuma mtu ambaye alikuja akamkumbusha na akafanya vitu kama alivyotakiwa. Kwa hiyo kama angefanya kwa mazoea kama alivyokuwa mawazoni mwake akiwaza na kwenda kuoga katika mto mwingine, basi ni dhahiri ya kwamba asingepona. Lakini Wakorintho wa kwanza 2:14, basi mwanadamu kwa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo kama tutafanya vitu kwa mazoea, hatutamkaribisha Roho wa Mungu, na hivyo tutajikuta hatupokei maagizo kutoka kwa Mungu, wala hatupokei yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, na tutajikuta tukifanya mambo ambayo tunazoea, kwa sababu kwa asili sisi ni wa kufuata mambo yetu. Kwa hiyo tutakapokuwa hatumruhusu Roho wa Mungu kututawala, basi hatutaweza kufanikiwa katika lolote. Mwisho, Anashauri ya kwamba tuache mazoea, yatatuweka katika sintofahamu ya kukosana na Mungu wetu, kupoteza marafiki bora, kupoteza kazi na kujiweka katika mazingira magumu na maisha ya hapa duniani, na baadaye kukosa ufalme wa mbinguni. Mungu atusaidie sana tusifanye mambo yetu kwa mazoea.